Sia. Sasa nini?
Wewe nilikwambiaje?
Aisha, sikia. Mimi nimechoshwa kabisa na hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa. Mimi nimekuja kumfuata kaka ili mradi nimwambie kila kitu, nimueleze A to Z, mwanzo mpaka mwisho. Unajua mimi nilipo hapa niko tayari kufanya kitu chochote kile ili mradi nipate haki yangu ya huyo mtoto. Kama nitaenda kuozea Segelea, kama nitaenda kwenye adebe, mimi fresh it is okay. Ili mradi tu uniambie kwamba huyo mtoto hapo, kama nitaenda kituo cha polisi, kama nitaenda kufanya nini, ibaki damu yangu kuwa ni damu yangu mimi, ijulikane kwamba huyo mtoto ni wangu basi. Samahani kama nitakuwa nimekuingilia na pia kama nitakuwa nimekukera kuja bila taarifa. Ila kilichonileta hapa, nimeshindwa kuvumilia, najikuta nafsi yangu inanisuta sana, moyo wangu unateseka. Nimekuja kukueleza kuhusiana na hili swala letu. Najua nilikuchiti, lakini haikuwa lengo na makusudi yangu kufanyia hivyo. Ilitokea tu. Na hii yote nilifanya kipindi kile wakati nakufuatilia sana, kwa sababu niliona umenizungusha kwa muda mrefu, ndio nikaamua niwe na rafiki yako. Na sio kwamba rafiki yako mimi ndio niliyemtaka naye, ila yeye ndio aliyeniforce mpaka tukawa kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisamehe. Sahau yaliyopita, tugange yajayo. Na hata kama ukisema unitaki, kumbuka na mtoto wangu tumboni ambaye ni mwanangu mimi. Nilikuwa nakuomba tu rudi kwangu, tuunganishe damu, tuwe familia moja.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Please, naomba unielewe.
Umemaliza? Sasa nisikilize. Mimi kwa sasa sihitaji chochote kutoka kwako. Yaani kitu ambacho nahitaji labda ni wewe uondoke mbali na maisha yangu. Ikibidi pia uhame hata huu mtaa. Kwa sababu pia sipendi nikuone na sipendi hata unisogelee. Halafu mimi bado ni mwanafunzi. Na vipi endapo jamii ikafahamu kuwa nilipewa ujauzito tena na mtu kama wewe? Mimi sitaki hata nikuharibie maisha yako. Na wala sitaki future yako baadaye ije kuwa mbaya kama inavyokuwa ya kwangu. Kwa hiyo ni bora ukae mbali na mimi. Na ninakuahidi sitawahi kukutaja kwamba wewe ndo baba wa hii mimba yangu wala baba wa mtoto wangu. Nitanyamaza. Nimemaliza, unaweza ukaenda.
Ina maana hata nikiondoka nikirudi, vipi kuhusu mimi na wewe na kuhusiana na mtoto wetu? Hata nikiondoka nikirudi, mimi lengo ambalo nilikuwa nahitaji ni kuendeleza mahusiano yangu mimi na kwa sababu mwanamke ninayempenda kwa dhati ni wewe, hakuna mwanamke mwingine. Na najutia kwa nilichokifanya, imenigharimu mpaka maisha yangu mimi pia, sio kwako tu.
Nimesema nimemaliza, unaweza ukaenda.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda.
Ila nakupenda sana Aisha.
Ila nakuchukia sana Joseph.
Na ulaumu moyo kung'ang'ana, kwa nini nilikupendaga sana? Oh, kukupa moyo baba.
Nani? Karibu. Nani?
Mimi.
Nani? Mimi nani?
Juma au Josma?
Juma. Vipi leo? Mbona unakuja kwako? Salama.
Salama, kwema.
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 Niambie.
Samahani bwana.
Bila samahani.
Kuna kitu nitaka niongee ndio nimekuja hapa, ila samahani, naomba utaniwia radhi kama nitakosea kuongea.
Wewe uko huru kuongea chochote, sawa? Wewe ongea chochote ili mradi tu usitukane. Usitukane wala usiongee kitu ambacho kitanikera. Sawa?
Mimi kabla sijakujua vizuri na kabla sijakutana na Aisha, sijawahi kukufuatilia sana kivile kiundani. Ila unajua sisi ni binadamu na tunazaliwa kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa tuna afya njema kabisa, tumekamilika kwa kila kitu mpaka tunakuwa tunafikia umri kama uliofikia wewe hapa. Nilitamani kujua kwamba wewe wakati unazaliwa ulizaliwa ukiwa na ulemavu wa macho hivyo hivyo au ulikuja kupata ukubwani?
Mimi bwana wanadamu. Unajua si mimi nilizaliwa naona kabisa. Safi. Mimi nilizaliwa naona vizuri tu na nikasoma mpaka form 4. Lakini sisi kwenye familia yetu watu mimi nilikuwa naongoza kwenye akili. Mimi bwana nilikuwa nafanya vizuri sana. Sasa watu wakawa wanachukulia mimi kwamba nitakuja kuwa mtu mmoja mzuri sana baadaye. Mambo ya ukoo hayo. Ndio akaona nipofue ili nisione.
Maskini.
Mimi mtihani wa taifa form 4 sikufanya. Hata sikufanya.
Pole.
Ila katika maisha yangu naamini sana elimu. Elimu itakuja imtoe mtu yeyote akitegemea. Elimu haijai mdanganya mtu. Sahihi kabisa.
Ila kuna jambo lingine. Najua wewe ni mwelewa na umenisikiliza vizuri. Nadhani utanielewa, hatuwezi kupishana kwa sababu
Sahihi kabisa. Sahihi.
mimi na Aisha.
Unajua? Anamaanisha nini? Au ameenda kujisaidia. Wewe Juma. Juma.
Sofia. Sasa nini?
Wewe nilikwambiaje?
Aisha, sikia. Mimi nimechoshwa kabisa na hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa. Mimi nimekuja kumfuata kaka ili mradi nimwambie kila kitu, nimueleze A to Z, mwanzo mpaka mwisho. Unajua mimi nilipo hapa niko tayari kufanya kitu chochote kile ili mradi nipate haki yangu ya huyo mtoto. Kama nitaenda kuozea Segelea, kama nitaenda kwenye adebe, mimi fresh it is okay. Ili mradi tu uniambie kwamba huyo mtoto hapo, kama nitaenda kuita polisi, kama nitaenda kufanya nini, ibaki damu yangu kuwa ni damu yangu mimi, ijulikane kwamba huyo mtoto ni wangu basi.
Wewe akili zako haziko vizuri eh? Una akili wewe? Eti hata kama nikienda jela. Kwa hiyo unadhani ukienda jela huyu mtoto unamlea wewe au? Eh? Huyu mtoto atapata baba mwingine upo. Na wewe kama umenuia na waitu shari hapa, shari utaipata yenyewe. Unajua shari ya kununua? Yaani mimi, yaani unapokuja ndo ninapokupokea. Upo babu wewe? Asa utajua wewe vyovyote itakavyotokea na iwe. Mimi mwenyewe nitaenda kukuripoti. Upo. Ukaozea miaka 30 jela na sijali wala nini.
It is okay. It is okay, sawa. Fresh. Mimi nitamwambia kaka.
Hapana, mimi mwenyewe nitaenda kuripoti.
Nenda karipoti, kama nitaenda kuripoti hapo safi ndio vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshachoshwa. Mimi nataka nikwambie bwana, nikiondoka hapa kama ninaenda kwenye debe huko, ninakuwa nina uhakika kwamba nimeacha mtoto nyumbani. Kumbuka sisi binadamu tunaishi mara moja Aisha. Alafu tuna maisha mafupi sana sisi binadamu. Mimi siwezi nikajua kama mtoto ndo bahati yangu mimi, au wewe huwezi kujua kama mtoto ndo bahati yako wewe. Ndio maana mimi nimeng'ang'ania.
Hivyo una akili eti nyama bahati yako nje. Ah, ukiwa jela ndo utajua bahati yako ni ipi, sawa eh? Haya, kwenda. Solomondo mdogo wewe. Na nisione sura yako hapa nyumbani, sawa? Na kakaangu ukimwona muone kituo cha polisi, simpelekee mdomo wako mrefu kama chuchunge huo.
Mapenzi shika, mapenzi marhaba, mapenzi amenishika, mapenzi yamenikaba. Kwako nitakufa, taubeba msalaba, tutengeneze jambo, uwe mama niwe baba, mimi na wewe mpaka mwisho
Nenda, mimi niache Shida nini?
Mimi hata sina shida na wewe. Ila sikia, si umejiona umewini. Umeniacha mimi utembee na wewe mwanafunzi. Sasa sikia, nitatangaza kuanzia huu mtaa mpaka serikali ya mtaa tuone. Wewe si unajiona wewe ni mwamba sana. Sasa sikia, mimi situmii nikaacha.
Wenzake kumbe wanaenda shule, yeye haendi shule. Anategatega huko vichochoroni. Hii tabia kaanza lini tena? Sasa inanipa mashaka kabisa. Ina maana huyu tokea nipate huyu kipofu inawezekana hata shule yenyewe afiki. Mtoto wao shida. Aisha. Aisha.
Abe.
Upo wapi?
Nipo hapa.
Upo wapi?
Hapa.
Aisha, naomba uniambie ukweli. Wewe umeenda shule leo?
Ndio kaka, kwani si waga na udigi mida hii?
Hapana, hapana. Wewe leo hujaenda shule. Umenikera sana. Unajua mimi natumia gharama nyingi sana kukuhudumia wewe. Sawa? Nakwambia muda mwingine uende huko kwenye masuala ya nyumba ambayo nimepangisha kuchukua hela ya kodi, uende ukalipie shule. Kuna shida gani ambayo inakufanya usifike shule? Shida gani? Eh? Shida gani inakufanya usifike shule Aisha?
Hamna kaka, sio hivyo.
Hamna nini? Mimi kuna mtu kaja kuniambia wewe hujaenda shule. Kuna sehemu ulikuwepo. Mimi sipendi. Sipendi kabisa, naumia. Kwa sababu gani? Mimi nategemea wewe ndio upate hiyo elimu ili uje unisaidie mimi. Mimi nafikiri wewe bila elimu yako nani atakuja kunisaidia mimi? Ndugu hao ndugu ndio walionitengeneza mimi mpaka mimi sioni nipata kipofu. Sasa leo hii wewe tena na wewe badala usome unakuja unaanza kuniletea habari zako za ufiki shule. Sasa mimi nataka kuwashumu wewe tangia mimi nianze kupata huku kipofu. Wewe tangia uko form ngapi sio? Darasa la ngapi? Ndio maana mpaka leo wewe utakuwa unaenda shule kweli? Ulikuwa unaenda shule kweli? Hujanidanganya.
Kaka, mimi nilikuwa tu najisikia vibaya. Nilikuwa niende kwa rafiki yangu.
Sawa, sikatai wewe unaumwa, najua. Lakini kwa nini usirudi hapa nyumbani? Kwa nini usirudi hapa nyumbani?
Sasa kaka, mimi naona nikiwahi kurudi wewe nitakupa hofu, nitakuwa na wasiwasi.
Hamna, ni bora uwepo hapa nyumbani nijue wewe upo nyumbani na mimi nakuwa free. Lakini kama ukitoka hujaenda shule na uko sehemu nyingine mimi nakuwa na wasiwasi. Umeona? Nakuwa na wasiwasi kwamba nawaza sasa huyu mtoto atakuwa yuko wapi. Na wewe ndio unanisaidia kwenye kila kitu mimi. Sio masuala kuoga, sio masuala nini, masuala ya kula na nini na nini nakutegemea wewe. Na watu wanakuangalia kwa sababu wanajua kaka yako sioni. Kwa watu wengine ndio wasimamizi na mzazi mwingine wa pili ni jamii. Jamii ndio mzazi wa pili ambaye anakuchunguza wewe.
Basi kaka, nisamehe.
Haya, nimekusamehe. Sawa? Ila ulinikeri sana, umeniuzi. Sawa? Eh. Umeniuzi sana. Masuala ya nani unarudi nyumbani, masuala mengine haya achana nayo. Sawa?
Nakuomba hapa nje. Hivi wewe nataka nijue kilichokusibu ukatoa miguu yako hapa ukaenda pale nyumbani, sijui kukutana wapi na kakaangu kwa kumwambia timia sifiki shule. Haya. Kilikusibu nini?
Una uhakika gani kwani mimi?
Yaani nina 100% najua ni wewe, kwa sababu mtaa hakuna anayenifuatilia zaidi yako na hakuna anayejua familia yangu kama wewe. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua kilikuwasha kitu gani?
Okay, bila shaka ningemwambia ni mimi. Kwa sababu kitu ambacho unakifanya utambue wakati. Wewe sasa hivi ni mwanafunzi. Na sidhani kama wakati huo unajirudia. Na kama utambue kuwa kila sekunde ambayo inapotea katika maisha yako, sidhani kuwa itarudi. Kwa hiyo unatakiwa usome na umsaidie kaka yako. Wewe unadhani kama usiposoma wewe, na atakuja amsaidie kaka yako? Ushauri wangu tuendelee kusoma. Acha ujinga wa kulia njiani.
Sihitaji risala lako, sawa? Wewe umesema umesaidia nini familia yako? Mimi sitaki kujua habari za sijui bla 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 bla. Nachotaka nikwambie hivi ni kitu kimoja tu. Sitaki unifuatilie. Wewe umesema umesaidia nini familia yako? Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Upo?
Wapo wengi sana waliozungumza kama wewe. Okay, ngoja tuone. Si unashindana muda. Sawa. Karibu tena.
Mimi nimemaliza. Tena leo nimekufuata kistaarabu tu nimekwambia. Siku nyingine nikija hapa ndio utanijua vizuri.
Sikia. Mimi ndo naondoka hivi.
Kwa hiyo kujaga hapa kwangu mpaka mimi nikukumbuke nikusumbue sumbue ndo uje hapa.
Sio mpaka nisumbue sumbue. Unajua nikipata muda one time nitakuwa nakuja siku moja moja. So unajua niko busy sana na kazi sasa hivi. Kwa hiyo nikipata muda hapa katikati nitakuwa nakuja mara moja moja. Nimebana sasa hivi. So unajua sasa hivi mimi kazi siwezi nikaacha kazi. Nitakula vipi sasa afu na mimi mtoto wake inabidi nipambane. Kwa hiyo nikipata muda mimi nitakuja, usiwaze.
Haya sawa, yote tisa. Wewe na Aisha mna mahusiano gani?
Mimi naishi wapi na wapi? Bado mtoto mdogo kabisa yule kinda. Bado ananyonya kabisa. Yani mimi naishi wapi na wapi? Bado mtoto mdogo anatakiwa kutawazwa yule. Mimi siwezi nikaa na mtoto mdogo, alafu zingatia yule mwanafunzi. Sitaki mambo mengine mimi hapa. Kama achana mambo ya Aisha bana.
Sasa mbona naona Aisha kama vile anakufikiria hivi? Hivi Aisha unamtaka wewe ama anakutaka wewe?
Hakuna kitu chochote mimi na Aisha bana. Hebu achana kwanza kuzungumzia masuala ya Aisha, achana nayo kabisa. Nifanya kama vile yani mimi siwezi kwanza kuhusiana na masuala ya Aisha. Yaani kausha, yani sielewi kitu chochote kuhusu Aisha na sijui kuhusu Aisha. Niache nisepe. Ngoja niende afu one time nikipata muda nitarudi.
Kuna muda natamani hata hii mimba nitoe. Maana sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kushinda vichochoroni, siendi hata shule. Na sijui wanafunzi wenzangu wakijua watanichukuliaje. Na jamii pia ikifahamu, sijui hata itanionaje wallahi. Na kama nikitoa mimba, endapo nikafa au nikaumwa, nikaishiwa damu nyingi, yaani mpaka hapo nitakuwa nishakuwa mzigo mkubwa sana kwa kakaangu. Na nani sasa atakuwa anamsaidia kakaangu? Yaani maisha yangu nimeharibu vibaya mno kwa mikono yangu mwenyewe. Ee Mungu, naomba basi hata unisaidie.
Yaani huyu Aisha sijui nitumie mbinu gani. Maana kila mbinu ninayotaka kutumia naikwepa tu. Natamani achomoe ile mimba.
Hata kidogo tu, kidogo. Anipe nafasi anisikilize, nimwambie chomoe mimba ili mimi na yeye tuanze upya kabisa. Lakini ni vigumu kwake, sijui kama anaweza kukubaliana na hili au mimi nachokiongea nakijua au sikijua. Na mimi siku ile kujifanya mwamba, kuvimba, kutumka mbele yake kwamba niende polisi, ilikuwa kujinadi tu. Da, kwenda polisi jao miaka 30 jela sio mchezo.